Mijadala kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ni mikubwa sana ikimhusisha Joash Onyango pamoja na Mohamed Ouattara. Kuna baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba Mohamed Ouattara si beki bora kiasi cha kumweka bench Joash Onyango, bali kinachomnufaisha yeye ni ile nafasi ya kufahamiana na mwalimu wa kikosi cha Simba kwa maana Zoran Maki, kiasi cha kufikia hatua ya Joash Onyango kuanzia bench kama ambavyo imekuwa ikizungumzwa zaidi. So kuna watu ambao wanasema Onyango huyu ni mtu kwelikweli, yani yuko vizuri kumzidi Mohamed Ouattara. By the way, maoni haya yamekuwa ni tofauti sana. So utakumbuka siku chache zimepita tangu taarifa kwenye mitandao kutokea vyanzo vya ndani zaidi ieleze kwamba Joash Onyango amewasilisha barua akihitaji kuondoka kutokea kunako klabu ya soka ya Simba ili aweze kwenda kujiunga na klabu nyingine. So imebaki siku moja tunafahamu kuelekea tarehe 31 ambako zoezi la usajili linakwenda kufungwa. Joash Onyango kwenye matamanio yake yeye ya kuweza kuhitaji huduma bora zaidi, na kuna watu wengine ambao wamekuwa na maoni yao tofauti tofauti. Sasa baadaye utanipa maoni yako pia ili kuweza kufahamu kwa namna gani wewe unazungumzia sehemu ya stories ambazo zimekuwa zikizungumzwa. Lakini story kubwa ambayo ipo sasa hivi ikizungumzwa ni kwamba Joash Onyango huenda akajiunga na klabu ya Singida Big Star kutokea pale mkoani Singida baada ya kuonekana hayupo kwenye mipango ya mwalimu mkuu wa klabu ya Simba, mwalimu Zoran Maki, ambaye inaelezwa kuwa ameueleza uongozi wa klabu hiyo kuwa hauko tayari kuweza kutengeneza uwiano wa kuendelea naye kwenye huduma ambayo inajaribu kuhitajika. So far so good. Kwa mujibu wa taarifa ambayo ipo ni kwamba jamaa anakamilisha taratibu zake za mwisho mwisho kwa ajili ya kwenda kujiunga na Singida Big Star ili mambo yake mengine yaweze kuendelea zaidi kutokea ndani ya club ya Singida Big Star. So far kama dili hiyo inakwenda kukamilika, inakwenda kutengeneza uwiano mzuri zaidi wa mwamba Joash Onyango Chuma kwenda kukamilisha idadi ya wachezaji kadhaa ambao wametoka Simba na kwenda kujiunga na Singida Big Star. Hadi hivi sasa habari za mjini zinaeleza ni kwamba Singida Big Stars malengo yao msimu ujao ni kuwa miongoni mwa timu ambazo zitamaliza katika nafasi 4 za juu, na tetesi ambazo zipo zinaeleza kwamba wanaendelea na usajili, na usajili ambao wataufunga ni ukamilisho wa usajili wa Joash Onyango. Fundi huyu wanasema chuma kweli kweli katika sehemu ya usajili ambao unazungumzwa zaidi na zaidi. So far sana najiuliza hii deal kama ikikamilika Singida Big Stars sijui atamwacha nani, maana tayari wapo wachezaji 12 wa kigeni ambao tayari wamekwisha kuwasajili. Sasa sijui nani ambaye anaweza akaliwa kichwa hapa ili hii deal ya Joash Onyango iweze kukamilika, kujiunga na walimalizeti hawa kutokea pale mkoani Singida, kwa maana ya Singida Big Star. By the way, inawezekana, maana inawezekana hata kuna wachezaji ambao walipanda nao championship wanaweza wakawaondoa kiasi cha kuweza kupata nafasi ya kumsajili Joash Onyango. Kama unakumbuka stories zilikuwa nyingi sana katika siku za hivi karibuni, usajili wa Miguel Escobar, Brazil huyo ambaye alikamilisha deal ya kujiunga na Singida Big Star. So tunasubiri kuona uainisho wa hii taarifa kiasi cha kwamba inaweza ikawa ni deal done ama nini ambacho kitazungumzwa, tutakuja kujuza hapa, lakini update ni kwamba Joash Onyango huenda akaenda kujiunga na klabu ya soka ya Singida Big Stars ambayo inatajwa kuweza kuwania huduma yake kwa sababu ya kujiimarisha zaidi katika eneo la ulinzi.